Fanywa upya akili zako au nia yako. Fanywa upya akili yako, nia yako. Fanywa upya, so fanywa upya au geuzwa. Linagoma kukaa kwenye tafsiri nzuri ya Kiswahili. Katika maisha ya kila siku kunamakundi matatu yanaonekana huku duniani. Kundi la kwanza ni kundi la washenzi, vagabond. Kundi la pili ni kundi la waungwana, noble people, na kundi la tatu ni kundi la wafalme. Katika utaratibu ambao umewekwa katika mstari, chain of order, wote sisi kabla hatujaokoka tulikuwa ni washenzi, wapumbavu. Biblia inatutambua kama watu wapumbavu, watu wadhaifu. Maana yeye anasema hakuchagua watu wenye hekima. Kwa hiyo kama hakuchagua wenye hekima, alichagua wapumbavu.